Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana hapa leo tarehe 6 mwezi huu wa 7 mwaka 2024 ili kuweza kupata nafasi hii na fursa hii kama mnavyofahamu kwa ajili ya maadhimisho au mashindano haya ya ufunguzi wa Polisi Jamii Cup mwaka 2024. Sisi leo kwa Mbeya tunafungua, lakini mashindano haya niseme yatafunguliwa rasmi na mkuu wa jeshi la polisi itakapofika tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Ni wazi kwamba tangu mashindano haya yameanza kufanyika katika maeneo yetu, nyinyi pia ni mashuhuda, tangu 2023 baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupata maelekezo haya, tumepata mafanikio makubwa. Pamoja na mambo hayo ambayo tunayasema katika mitaa yetu, la kwanza ni jamii imekuwa karibu kabisa na imekuwa rafiki na jeshi la polisi. Lakini jambo la pili, tumeimarisha ushirikiano kati ya wananchi kuanzia ngazi ya familia na kupelekea wananchi kujenga imani na jeshi la polisi katika utoaji wa huduma mbalimbali za kipolisi. Na tatu ni utoaji wa elimu ya polisi jamii kuhusu masuala mbalimbali ya ulinzi na usalama kama vile elimu na ukamataji salama, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto au dhidi ya watoto, elimu ya usalama barabarani na elimu ya matumizi sahihi ya mtandao ya kijamii.
Mheshimiwa mbunge anajua fika kwamba michezo ni afya. Mheshimiwa mbunge anajua fika michezo ni ajira. Lakini Mheshimiwa mbunge pia anajua fika kwamba michezo ni chanzo cha furaha, ni chanzo cha mahusiano mazuri, na hivyo ni chanzo cha amani. Na bila kuchukua muda mrefu, Mheshimiwa mbunge ameamua kuungana nawe afande RPC katika ligi hii kutoa seti 8 za jezi kwa timu zote zitakazoshiriki, na atatoa mipira 4 ili iweze kusaidia katika ligi hii. Ndugu zangu Wanailemi, huyu ndiye Daktari Tulia Ackson, mbunge wenu, kipenzi chenu, ambayo sasa si michezo tu. Mnaona sasa Ilemi inaanza kupendeza, Ilemi inafunguka. Huyu ni mama wa connection. Na wanamichezo niwaambie, msipomtumia mama wa connection mtakuja kujuta baadaye. Fanyeni michezo, huyu mama anaweza kuwafanyia connection yoyote mtakayoitaka.
Naitwa Sikitu Robert Msomba, ni afisa mtendaji wa kata ya Ilemi. Kipekee kabisa kwanza tunapenda kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi na kibali kufanikisha jambo hili ambalo tume takribani mwezi mzima tulikuwa tunafanya maandalizi. Lakini kipekee kabisa pia ni washukuru wadau wote wa ndani ya kata ya Ilemi waliotusapoti kwa fedha, kwa mipira, kwa kila kitu walichoweza kukitoa ili kufanikisha jambo hili, kwa maana bila wao tusingeweza kufanikiwa. Mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu ya misaada yao mikubwa ambayo wameitoa na kufanikisha jambo hili liweze kutimia. Lakini pia nimpe pongezi za dhati polisi kata wetu ambaye ndiye aliyetoa idea ya kuandaa mashindano haya kwa lengo moja kubwa kwa ajili ya kutoa elimu ya kwenye jamii, ya elimu ya uhalifu, lakini elimu za afya ambalo kwa asilimia kubwa limeweza kufanikiwa. Tuwashukuru sana pia wadhamini wetu walioweza kujitolea zawadi zao ambazo zitakwenda kupewa washiriki, wakiwepo shirika la DSW, lakini pia Tulia Trust na Masile Saccos ambao wote wametoa zawadi kubwa ambazo zinaweza kufanikisha jambo hili, hasa siku ambayo tunaenda kufanya fainali na siku ya leo mpaka hapa tulipofikia.
Awali ya yote, sisi DSW tunapenda kuwashukuru kwa kutupa fursa hii. Shirika la DSW ni shirika ambalo sio la kiserikali, liko nchini Tanzania, makao makuu yake ni Arusha, lakini pia linafanya kazi na mikoa mingine kama hapa Mbeya na Dodoma, Kilimanjaro, Arusha, Na leo tupo na nyie hapa. Shirika hili linajihusisha na masuala ya afya na maendeleo kwa vijana, na ndio maana leo askari wa kata ya Ilemi wametuona ni wadau, wakatupa mwaliko wa kuweza kushiriki hapa na nyie vijana wa kata ya Ilemi. Kwa hiyo shirika hili lipo hapa Tanzania, linajihusisha na utekelezaji wa mradi wa SAFA, ambao mradi huu unalenga kutoa mafunzo kwa vijana kuhusiana na elimu, afya na stadi za maisha. Na tunashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Afya, na hawa watu wa huduma ambao mnawaona hapa mbele yenu nao tayari wameshapatiwa mafunzo na wako tayari kutoa mafunzo pia kwa ajili yenu leo.
Kwa majina naitwa Sheila Mpokonya, ni mtoa huduma katika kituo cha afya Ilemi. Katika huduma ambazo tunazitoa kwa vijana ni mojawapo ya huduma uzazi wa mpango ambayo inapatikana siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Vilevile tunatoa ushauri kwa wana vijana kuanzia miaka 18 na kuendelea katika swala zima la afya na afya ya uzazi. Tunaposema afya ya uzazi ni afya ambayo iliyoko bora au inayofaa kwa kijana, ukitoa maambukizi, utoaji mimba holela au mimba zisizotarajiwa, mimba za utotoni au mimba ya nje ya mipango iliyotarajiwa. Vile vile tunatoa ushauri na saa na kupima virusi vya ukimwi bure, na hiyo huduma inapatikana siku zote za kazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa.